Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza Naibu Waziri Mkuu Dr. Doto Biteko kukaa na wadau wa mafuta ili washughulikie changamoto ya upatikanaji ndani ya siku 7. Majaliwa ametoa kauli hiyo leo Alhamisi Septemba 7, 2023 alipokuwa anajibu maswali ya papo kwa papo kutoka kwa wabunge katika kipindi cha asubuhi. Katika swali la msingi, mbunge wa Mlalo CCM Rashid Shangazi alitaka kujua serikali inaweka mkakati gani kuhakikisha upatikanaji mafuta unakuwa ni mzuri nchini. Mbunge huyo amesema kumekuwa na sintofahamu kuhusu swala la mafuta, kwani licha bei zinazopanda kila wakati, lakini mafuta hayo huwa hayapatikani kila inapofika Jumatatu ya kwanza ya mwezi ambayo ni siku ya kutangaza bei mpya ya bidhaa hiyo. Nikiri tunayo changamoto ya mafuta nchini, lakini zipo jitihada mbalimbali ambazo zinachukuliwa na serikali kuondokana na tatizo hilo, kwani nishati hiyo ndiyo injini ya uchumi, amesema Majaliwa. Waziri Mkuu amesema tayari Rais alishamteua naibu waziri mkuu ambaye ni waziri wa nishati pia ambaye ameanza kushughulikia jambo hilo kwa kukaa na wadau mbalimbali. Niendelee kumwagiza naibu waziri mkuu aendelee kushughulikia hili ndani ya wiki moja tuwe na majibu, na katika hilo wapanue wigo kwa waagiza mafuta ili tuwe na mafuta ya kutosha, na swala la bei tutaangalia huko mbeleni, alisema waziri. Mjadala huo umeibuka ikiwa ni siku moja tu tangu mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA kutangaza bei mpya za mafuta zinazotumika Septemba ambazo zimepaa ikilinganishwa na Agasti. Katika taarifa kwa umma iliyotolewa Jumanne Septemba 5, 2023 saa 4 usiku na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. James Mwainyakule imeonyesha kuwa kuanzia Jumatano Septemba 6 Dar es Salaam petroli itauzwa shilingi 3213 na diesel itauzwa shilingi 3259.
Kwa sababu baadhi ya vituo kwenye maeneo mbalimbali vimekuwa vikikosa mafuta na Watanzania wanaohitaji huduma hii maeneo kadhaa tumeona wakiwa wanalalamika kukosekana kwa mafuta. Ziko jitihada kadhaa zinafanywa na serikali kupitia mifumo yetu ya upatikanaji wa mafuta. Wizara imekuwa ikifanya jitihada pia za kuona upatikanaji wa nishati hii unakuwepo, lakini pia hata kamati ya Bunge ya nishati imekaa mara kadhaa na wizara kuona mwenendo wa upatikanaji wa nishati hii. Na sisi tunajua nishati hii ina msaada mkubwa kwenye maeneo mengi na ndiyo inasaidia pia kufanya shughuli za kiuchumi ziweze kwenda. Kufuatia mabadiliko ya Mheshimiwa Rais aliyofanya juzi, tumeanza kumuona Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu akifanya vikao kadhaa.